Wananchi wa Zanzibar wametakiwa kudumisha amani iliyopo nchini na kujiepusha na wale wote wanaojaribu kuchochea vurugu na kusababisha uvunjifu wa amani, na kwamba bila amani nchi haiwezi kupata maendeleo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Sisi hatutaki muungano. Sisi hasemi sitaki muungano. Sisi hatutaki. Umetuona wapi akatuuliza?
Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesema hayo visiwani Zanzibar alipokuwa akikabidhi mradi wa maji, vifaa vya afya kwa ajili ya vituo 6 vya afya katika jimbo la Uzini mkoa wa Kusini, pamoja na pesa taslimu kwa ushirika wa kina mama vilivyotolewa na mbunge wa jimbo la Uzini Bwana Mohamed Raza, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 73.
Wachieni wenyewe. Hawa watu wamevimbiwa uhuru, wamevimbiwa raha. Raha nayo mtu huvimbiwa, ndio dalili ndio hizo unaziona.
Naye mbunge wa jimbo la Uzini Bwana Mohamed Raza amesema utoaji wa msaada huo ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ametoa wito kwa watendaji katika ngazi mbalimbali kushiriki kikamilifu katika kusaidia jamii ambayo inakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaendeleo.
Ameniletea kitabu kizima hichi kinachoeleza kwamba matatizo ya maji katika jimbo zima la Uzini. Pia sasa kazi niliyokuwa nayo ni kukaa na mamlaka ya maji, tuelezane, serikali itafanya nini katika kutekeleza ilani, ninyi mamlaka ya maji mtafanya nini, mimi kwa upande wangu nisaidie nini, wafadhili waliotuahidi tufanye nini.
Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.
Uelewa mdogo wa wasafiri, kero ya wafanyakazi wa makampuni mbalimbali wa mabasi ya abiria katika kituo cha mabasi yaendao mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam kugombea abiria wakiwemo wapiga debe wasio rasmi bado ni changamoto kubwa kwa wasafiri waendao mikoani.
Channel 10 imebaini pia kuwa abiria wanaofika na kukata tiketi ndani ya kituo hicho ndio waathirika wakubwa wa vitendo vya kugombaniwa na wafanyakazi wa makampuni hayo. Baadhi ya wasafiri waendao sehemu mbalimbali za Tanzania wamezungumzia hali hiyo, huku wakisisitiza suala la elimu kwa wasafiri ili kuepukana na usumbufu usio wa lazima.
Hali ipo kwa sababu bado unaposhuka tu kwenye daladala unakutana na watu wanakufuata, wanakwambia labda unaenda wapi, wanakuuliza wapi, na wakati wanajua kabisa kwamba stendi unapajua na unaweza ukafika mwenyewe ukaenda ofisini ukapata huduma. Kwa hiyo bado ni usumbufu.
Unajua abiria tuko tofauti, mwingine anakuwa hajui mpiga debe ni yupi na mfanyakazi wa mabasi ni yupi. Kwa hiyo hii saizi mfanyakazi anaruhusiwa, hii ni biashara. Kwa hiyo mfanyakazi kuja kukuuliza abiria ni kitu cha kawaida.
Ukishuka unakutana na wale wapiga debe, wanakuwa wanakuvuta, mwingine labda anakwambia njoo gari hili sijui nini. Yaani ile inakuwa ni usumbufu kwa kweli. Yaani inakuwa inatusababishia saa nyingine yani unakosa hata amani kwa sababu anakuwa anakuvutia mizigo yako hivi na hivi. Sioni kama ni jambo zuri.
Kutoka Dar es Salaam, Hamid Abdurrahman, Channel 10.
Wanafunzi 100 wa shule za sekondari kutoka mikoa 21 ya Tanzania bara ambao ni yatima na wasiojiweza wamepata udhamini wa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, ikiwa ni mpango maalum wa kusaidia ukuaji wa elimu unaoendeshwa na kampuni ya Media Group ya Kenya kupitia Mwananchi Communications Limited ya jijini Dar es Salaam.
Akizungumza mara baada ya kutangazwa majina ya wanafunzi hao, naibu waziri wa elimu Philip Mulugo amesema mpango huo unalenga kuisaidia serikali hasa katika kukabiliana na matatizo yanayowakabili wanafunzi wanaofaulu na wasiokuwa na uwezo, ambapo pia unafanyika katika nchi za Uganda na Kenya.
Hili ni jambo la kufurahisha sana, sio tu kwa washindi wa udhamini huu, bali hata kwa sisi serikalini na wadau mbalimbali wanaoitakia mema sekta yetu ya elimu na nchi yetu kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mwananchi Communications Limited Tido Mhando amesema mpango huo unalenga kukuza elimu nchini pamoja na kuisaidia serikali na wananchi wasiokuwa na uwezo.
Kwa hiyo hawa watakapokuwa wamefika form 4, tutakuwa tuna jumla ya wanafunzi 400 ambao tutakuwa Mwananchi inawalipia karo na mahitaji yote ya shule kwa ujumla wake kwa kipindi chote kama hicho. Na mpango huu kwa kweli utaendelea kwa kiasi cha miaka kadhaa ambayo itakuja.
Tulianza kama vile Kitile amesema, tulianza Uganda, Ambapo watoto ambao wamemaliza shule za primary school na wamefanya vizuri katika mitihani ya mwisho wanachukuliwa katika mpango huu na wanajumuika na wenzao ambao wametoka nchi ya Kenya na sasa tunaanzisha hapa Tanzania.
Kupatikana kwa wanafunzi hao kunatokana na mchujo ambao uliwashirikisha wanafunzi 400 kutoka shule za serikali katika mikoa 21 ya Tanzania bara. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari wa Channel 10.
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo yafuatayo, tutaendelea na habari za Afrika Mashariki.